Litakuwa ndio daraja kubwa katika Afrika Mashariki na ya Kati. Sengerema oye! Daraja hili kama alivyosema Mheshimiwa DC linajengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 716.33 na ina urefu kama nilivyosema wa kilomita 3.2, ina upana wa takriban mita 28.45. Daraja hili yanaweza kupita magari mawili kupishana, kwa sababu kila upande utakuwa mita 7, hizo mita 14, halafu na upande kule wananchi wanaweza kutumia, kutakuwa na mita 5 kila upande. Ninaamini daraja hili litakapomalizika itakuwa kwanza ni kivutio kikubwa cha Watanzania wote. Sisi wengine tukija hapa tutakuwa tunakimbia kwenye eneo hili, kwa sababu itakuwa ndio mji sasa umehamia hapa. Mji utakuwa ndio umehamia Sengerema. Sengerema oye! Nimekuja hapa kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais amenituma nije niwaeleze kwamba daraja hili litamalizika kwa wakati na wakati wote tutaendelea kutoa hela. Kipindi chote mkandarasi alichokuwa hapa amelipwa hela zake, na sasa hivi ameleta certificate yake ya mwisho, tunaipitia. Tunaamini wiki 2 zinazokuja, baada ya uhakiki na kujiridhisha, tutamlipa mkandarasi hela zake. Kama alivyosema wenzangu, daraja hili litamalizika mwezi Februari mwaka 2024. Sengerema oye! Mambo yetu yatakuwa safi ndugu zangu. Ninaomba tu nimwambie mkandarasi afanye kazi hii usiku na mchana, na ameniahidi hivyo kwamba sasa kazi itafanyika usiku na mchana, kwa sababu muda huko kidogo ulipotea. Kwa vile akifanya usiku na mchana, tutaamini daraja hili litamalizika kwa wakati kama tulivyokubaliana kwenye mkataba. Hilo la kwanza. La pili, ninamuomba mkandarasi na msimamizi wa mkandarasi lazima ahakikishe kwamba daraja hili linajengwa kwa viwango vinavyostahili. Hatutaki kujengewa daraja na kubabaisha babaisha. Wafanye kazi kwa viwango. Tunaamini kwa vile tumeamini na mkandarasi hapo na consultant yupo na TANROADS ipo, watasimamia daraja hili tupate viwango vinavyotakiwa kama kwenye mkataba. La tatu, daraja hili tunaandika historia, na kazi hii ya ujenzi wa daraja kama hili ambayo inatumia teknolojia ya kisasa katika maisha yetu itatokea mara hii tu. Hili au daraja hili iwe shule tosha ya kuwafundisha Watanzania jinsi ya kujenga madaraja. Tunao vijana wetu wengi kule wanasoma vyuo vikuu, wanafundishwa, lakini hawapati fursa ya kuja kuangalia mambo makubwa yanayofanyika hapa. Na katika dunia sio kila mtu au mhandisi wa civil engineer atapata fursa ya kuja kuangalia kazi inayofanyika hapa, sio kila mtu. Sasa natoa maelekezo, nimeambiwa kuna vijana kama 11, nataka nione vijana wetu hapa kama 21 wako hapa wanafanya kazi. Kama kuwalipa 300,000 kila mwezi sio tatizo. Tunalipa daraja hili bilioni 716.33. Hatuwezi kushindwa 300,000 kuwalipa vijana. Hii fursa haitokei. Nchi yetu tumepata bahati kubwa, viongozi wetu wanafanya kazi kubwa na tunajenga miradi kama hii ya kimkakati. Ninaagiza TANROADS, ni jambo la ovyo kusikia hapa sijui kuna hivi. Tunataka vijana waje wajifunze. Fursa hii haitopatikana tena. Tunataka daraja hili lizalishe wahandisi wa madaraja 11 katika maisha yetu. Tumejipanga na naamini tukiweka mikakati yetu vizuri tutatoa vijana wazuri hapa. Mwisho kabisa, ninawaomba wananchi wa Sengerema na wananchi wote walio karibu maeneo haya, tumpe mkandarasi ushirikiano mkubwa. Hii kazi ni yetu, mkandarasi anajenga, lakini mwisho wa siku kazi ni yetu. Tutoe ushirikiano kuhakikisha kwamba kazi hii inamalizika kwa haraka na tunapata daraja lenye viwango vinavyostahili. Mwisho kabisa, ninashukuru sana wananchi wenzangu.